Wote mna amri za Allah zinatakiwa zichungwe. Kwa hiyo makosa yanayofanyika kwenye nyanja hizo yanatosha kumtia mtu katika hatari akaangamia, na ndio maana tukaambiwa tujiokoe sisi wenyewe na tuwaokoe watu wetu na moto. Humu tuna feli feli sana. Ndio unaona huu mfano ndani ya nyumba ya Mtume. Imekuja aya kuzungumzia masala ndani ya nyumba ya Mtume mwenyewe. Kwa hiyo watu wengine wanastahiki wawe makini zaidi. Tumehutubiwa sote, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Changamoto za maisha yetu ya kila siku ndo mitihani yenyewe hiyo. Waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo ni watu na mawe, mawe special ya baruti ambayo yakiingizwa humo ndo yanazidisha kasi ya moto, na mawe mengine ni yale ambayo yalifanywa miungu, walioabudia na miungu yao hiyo watatiwa nayo pamoja motoni. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, wadhamini, watunzaji, wafanyakazi wa moto huo ni malaika ambao mashupavu tena wakali. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye anayowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya kwa ukamilifu yote wanayoagizwa. Ya ayuha alladhina kafaru, enyi makafiri, la ta'tadhiru al-yawm. Haya sasa, baada ya kutuhutubia sisi tuliopo hai kwenye aya hiyo ya 6, Allah anatuzungumzia watakayoambiwa makafiri siku ya Kiyama. Aya ya 7, ya ayuha alladhina kafaru, enyi mliokufuru, la ta'tadhiru al-yawm, leo ni siku ya maamuzi, siku ya hukumu, hamtakiwi mjitetee, kwa sababu vielelezo, mazingira ya kosa, ushahidi, kila kitu vimekamilika. La ta'tadhiru al-yawm, leo msihudhurishe dharura zenu za utetezi, kila kitu kimekamilika katika nafasi yake. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, si vinginevyo ila leo munalipwa yale ambayo duniani mlikuwa mnafanya. Kile ulichokiandaa huko ndo kipo hapa, unalipwa leo. Wataambiwa hivyo makafiri. Allah tuhifadhi sisi tusije tukafa tukawa miongoni mwa hao. Tafsiri ya aya hii ni kwamba ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao mmekufuru, la ta'tadhiru al-yawm, leo sio siku ya kuleta dharura zenu. Mimi nilifanya hivi kwa sababu nilikosea, nilikuwa sijui, hivyo vitu havina nafasi. Yuqalu lilkufari inda dukhulihim annara, maneno haya wataambiwa makafiri pale wakati wanaingizwa motoni. Hukumu ishapita, maamuzi yashatoka, bado watakuwa wanachonga tu, wana maneno ya kutafuta utetezi. Kwa hiyo wataambiwa maneno hayo wakati wanapelekwa motoni. Ya ayuha alladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm, ai maana yake la ta'tadhiru an dhunubikum wa ijramikum, leo siyo siku ya kuhudhurisha dharura zenu za kutenda dhambi na makosa. Maana atakuwa anatengeneza lugha ya kushawishi kwamba hakukosea kwa makusudi, anahitaji aonewe huruma. Kwa hiyo wataambiwa maneno kama haya, maamuzi ndo yameshatoka, mmehukumiwa muende huku. Kwa hiyo la ta'tadhiru, hamtakiwi mtoe dharura zenu, an dhunubikum, za kujitetea dhidi ya dhambi zenu, wa ijramikum, na makosa yenu mlioyafanya. Kama kosa ni wivu, Haya mambo mtu anafanya, hata nasaha zote zinakwisha, asikii. Nishasema mke uliomuoa kamwache, huyo sio mke. Mke yupi kama huyu sie? Basi kang'ang'ania kang'ang'ania hapa duniani, huko atakwenda kutaka kujitetea. Unaona, umefanya kosa na kosa lako limekutia hatiani. Kwa hiyo baada ya kutoka maamuzi wataambiwa la ta'tadhiru an dhunubikum wa ijramikum, leo si siku ya kutoa dharura ya utetezi dhidi ya makosa yenu na dhambi zenu. Fala yanfa'akum al-yawma al-i'tidhar, leo kutoa kwenu udhuru hakutokuwa na manufaa yoyote. Maamuzi ndio yameshatoka. Inna Allaha kad hakama baina al-ibad, Allah kashatoa maamuzi baina ya waja wake na hawezi kwenda kinyume na alivyoamua. Li'annahu, hamtakiwi kujitetea sasa hivi baada ya maamuzi, kwa sababu kad qaddama ilaykumul indharu wal i'dharu, tangu mko duniani Mola wenu alishakutangulizieni nyudhuru maonyo. Kwa hiyo sasa hivi tena kama hamkutaka kunufaika na haya huko, hapa hakuna second chance. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, kwa hakika si vinginevyo leo mnalipwa kile mlichokifanya. Duniani ni mahala pa kufanya. Ukishaondoka hapa unaenda kukuta malipo ya kile ambacho hapa ulikifanya. Kwa ukiambiwa ujiokoe na moto, hapa ndo uchukue tahadhari. Unafanya hapa mambo kwa raha zako, mengine yanakuwa na madhara kwa watu wengine, we unafanya tu na unajiona uko sawa. Sasa siku makosa yako yakikutia hatiani, utakosa nafasi ya kujitetea, huna utetezi. Kitakachobaki ni kukubali maamuzi yatakayotoka. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, innama tanalu jazaa a'malikumul qabiha, leo munapewa matokeo, malipo ya amali zenu mbaya. Innama, si vinginevyo, tanalu jazaa a'malikumul qabiha, leo mnalipwa, mtapata matokeo ya amali zenu mbaya, malipo yake ndo leo. Wala tuzlamuna shay'a, wala hamtodhulumiwa chochote. Yani sio kwamba ulifanya makosa halafu baada ya hukumu ukaongezewa tena na mengine kwa kukomolewa. Ukomolewi, unalipwa kwa mujibu wa kosa lako ulilofanya.